Lakini mimi kwangu inanisumbua kuona tunatengeneza jamii ya mashabiki wa mpira ambao tunawabadilisha kutoka kwenye uhalisia wa mpira kuwapeleka eneo ambalo kwangu sioni kama tunafanya sawa sawa. Sio Young Africa. Yoyote anajaribu kufanya hivyo.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia Ahmed Ally alivizungumza ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Young Africa.
Ya, ni kweli Young Africans ticket za mzunguko kupitia tajiri wao GSM Ghalib ni kwamba free, kikubwa uwe na ticket, I mean uwe na jezi ya Young Africans ambayo imetengenezwa na mdhabuni ambaye ni GSM.
Ticket. Ndio. Na jezi,
Kwa hiyo ni GSM Day kuelekea mechi ya Young Africans na Medeama. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club nao wana mechi kubwa sana dhidi ya Wydad Casablanca katika mashindano hayo hayo. Je, na wao swala la tiketi ziko za free kuingia, kikubwa na jezi tu.
Kabisa. Tusikize kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally juu ya Yanga kutangaza bure tiketi hizo za mzunguko.
Ambazo haziamini katika mashabiki wake na ambazo hazina uwezo wa kufanya hamasa kuhamasisha mashabiki wake ndizo ambazo wanafanya kama hivyo. Wakina Azam FC, wakina Mtibwa, hao wakina Nyuma Mwiko, ndio ambao wanakuwa na tabia kama hizo ambazo timu hazina fan base ya kutosha ya mashabiki, ndio maana wanaamua kuingiza bure mashabiki wao. Sisi Simba Sports Club tunataka shabiki naye atimize wajibu wake. Kutimiza wajibu wake ni pamoja na kununua tiketi kwa ajili ya club. Kama shabiki hataona umuhimu wa kununua tiketi kwenye mechi ya Champions League, kwenye mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, unatarajia huyo shabiki atanunua tiketi kwenye mechi gani nyingine? Kwa hiyo sisi Simba Sports Club tuko tayari uwanjani waingie watu wanne, lakini ni watu wanne ambao watanunua tiketi zao kwa fedha zao, ambazo hao tutakuwa tuna imani na matumaini nao kwamba ni watu wenye uchungu na klabu yao, kuliko kujaza watu wengi ambao wanaingia bure, unakuwa hujui nani shabiki kweli, nani shabiki maandazi. Kwa sisi hiyo sio sifa yetu. Sisi utamaduni wetu, mwana Lunyas naye awajibike na klabu yake. Na Simba hatuna mashaka, tutawapata tutakaowapata wenye mapenzi na utungu na timu yao. Yote kwa yote, tunarudi pale pale, ni kwamba ni moja kati ya mambo ya hovyo ambapo sisi kama Simba hatuwezi kufanya. Sisi kama Simba tuna encourage watu wanunue tiketi zao. Ni bora uweke kiingilio kidogo kama una wasiwasi na watu pengine kuja uwanjani, lakini kila mtu aipate ile sababu ya kuja uwanjani.
Ahmed Ally huyo afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ndio wanasema shughuli sio yako.
Ndio.
Unaivaliaje kibwebwe? Hivi ndio inasemaga hivyo
Pilipili iko shamba, wewe uko nyumbani.
Au pilipili ya shambani wewe inakuwashia nini?
Au pilipili inakuwashia nini?
Inakuwa nini?
Ndio mnaanza kuchambana tena.
Tena wanauliza inakuwashiani.
Inakuwashia nini? Uko sahihi.
Ni
Yaani harusi sio yako, umevaa shela.
We mwenzangu.
muda wako bado.
Unaingia ukumbi na shela. Wewe sio bibi harusi.
Inakuwaje?
Inakuwaje bwana wewe?
Au umepata nini wewe? Hujaalikwa.
Bwana, sasa ni kwamba Simba kwa hiki ambacho amekizungumza Ahmed Ally, wao wameona ni vyema kujikita zaidi kuwafanya wanachama na mashabiki wao kuipambania timu kwa hali na mali. Wilson Oruma, mzee wa Jambia.
Of course ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu unajua tunasema gate collection.
Ndio.
Gate collection ni moja kati ya vile vyanzo asilia vya mapato kwa club.
Vya mapato timu.
Umeelewa?
Ndio.
Yes, kuna hiyo gate collection, kuna kuuza merchandise za club.
Yeah.
Hivi vyote ni vyanzo asilia vya mapato kwa ajili ya club. Umeelewa? Na mwisho wa siku tunazungumza hapa mara nyingi ushiriki wa vilabu kwenye Champions League, kwenye kombe la shirikisho, kwamba unahitaji quality players, unahitaji better players, sio?
Ndio.
Ili vilabu viweze kufika malengo yale ambayo kila mtu ameweza kuyapanga kuyafikia. So shabiki kuchangia club Maanake unachangia hawa wachezaji bora kuwezesha kuweza kupatikana.
Yeah.
So ni jambo zuri, ni jambo zuri kuendelea ku encourage mashabiki wao wenyewe wachangie furaha ambayo wanataka kuipata kwenye klabu yao.
Yeah.
So anytime, siku yoyote ukisikia mtu anahamasisha mashabiki kuingia kiwanjani bure, manake huyo anakuwa adui namba moja wa mchezo, sio? Na once ukizungumza haya utasikia, ah, bana, mbona sehemu fulani inafanyika hivi, sehemu fulani inafanyika hivi, mbona tushai kuona. Kwa mfano hapa juzi unasikia, ah, bana, mbona tumeona Mamelodi kwenye mechi ya Pyramid.
Mamelodi wamefanya African Football League.
Kwenye mechi ya Pyramid pia kulikuwa na kiingilio jezi. Sawa, yeah, hivyo.
Yeah.
Lakini sasa
Sorry, hapo hapo nani, Mamelodi ni timu ambayo haina fan base kubwa. Unajua pale South Africa. Unajua kujilinganisha na Yanga au Simba, sisi hapa kuna mashabiki wengi.
Pale Pretoria tu wanazidiwa na SuperSport United.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa ukijilinganisha, alafu sio kila kitu kibaya kinachofanyika wewe unajinasibisha nacho.
no, that's what I wanted to say
Uige.
Yeah.
kwamba yani sio eti kwa sababu kafanya Mamelodi na
Kafanya fulani.
Yeah.
huku iwe sahihi. Yani watasema two wrongs doesn't make one perfect, sio? Hiko ndo hasa ambacho nikotaka kujaribu kusema. Yani hata kama ungefanya Real Madrid, hata kama ungefanya Man United, umeelewa? As long as ina ile spirit ya mashabiki kuchangia klabu yao, sawa? Haiji vizuri na linakuwa ni jambo baya, sawa? Lakini kwa hili kwa upande wa Young Africans kwangu nimeliona inawezekana pia ikawa ni marketing strategy, sio? Kwa sababu hawa mashabiki wa mzunguko hawaingii tu bure as it is kama ni bure, sawa?
Yeah.
Wamewekewa na kwamba lazima uwe na jezi, sio?
Na jezi ya mdhabuni.
So sometimes inawezekana pia ni ku appreciate hawa mashabiki ambao wamenunua jezi. Yani tangu GSM wameanza kufanya production na jezi, hawa watu daily wananunua jezi, sawa?
Yeah. Na ndio wanaongoza Yanga.
Yes, jezi
Lakini sasa Wilson, hii swala la kwamba jezi uwe nayo si lilikuja baada ya kuwa tiketi ishanunuliwa. Sasa unaingiaje kiwanjani ndio uwe na jezi? Lakini mpango ukuwa kwanza kwamba uwe na jezi. Kwanza mpango tiketi zishapatikana za bure. Ndio walau sasa unaingiaje? Yaani tunatafuta namna utakavyoingia, tunakupaje tiketi, kwa sababu huko mwanzo kulikuwa na tiketi za bure kama unakumbuka. Watu zinunuliwa, mara sio rais amenunua ngapi, makamu wa rais amenunua ngapi, au wa Yanga. Sio kiongozi gani mjumbe kama Tanzania kanunua ngapi? Watu wakaambiwa waende sigara pale, sio wapi, upatikanaji wa hizo tiketi kwa mgumu. Sio modality ya watu kuingia kwa ngumu.
Yeah.
Sasa tiketi zipo za bure, kanunua nani hivi?
Amenunua bosi mwenyewe.
Bosi mwenyewe
GSM.
Sawa, amenunua, si ndio?
Ghana. Ndio.
Kwamba kilichoanzwa ni tiketi kununuliwa. Tunawapataje watu ndo aje na jezi?
Nafikiri jemedari, sio kwa tafsiri kwamba kuna moja kimeanza afu kingine ikaja cha pili. Haya mambo yanaweza kaweki simultaneously, ambacho kama ilichomalizia kuzungumza hapo ndugu yangu Ruma kwamba sometimes hao wafanya biashara wana tunasema giving back to the society. GSM tangu ameanza kuzalisha jezi na Young Africans na bidhaa zake na kila kitu wamekuwa wakimsupport, so imefika nyakati anaona kwamba naweza nika uwa ndege wawili kwa jiwe moja. Moja kama kuonesha, ndo maana imekuwa branded kabisa GSM Day. Naweza nikawaleta watu karibu na brand yangu, lakini pia kama asante kwao vile vile pasipo kufifisha lengo la kuisupport club kutafuta alama tatu mbele ya Medeama. Kwa hiyo silitazame kama vile kwamba imetangulia issue ya entrance free entrance, then baada ya hapo kuja basi njooni na jezi. Natazama kama ni mambo ambayo yanaenda simultaneously. Siamini kwamba Young Africans wanajua mashabiki wao ama watu wanaenda uwanjani watakosa kuwa na jezi, yani wanajua tu, lakini kama vile vile kuzidi kuipatia hamasa club kwenye mpango wao ku give back to the society, walau basi wachezaji wanapoingia uwanjani watazame jukwaa waone jezi zao za kijani na njano zimetamalaki pale. That's why inaona kama ni mambo mawili yanayoenda kwa pamoja pasipo kama vile moja limemtegea mwingine au kama vile wamefanya as a mistake. And sifikiri kama vile Young Africans wanafanya labda kwa kuwa other places wamefanya. Takumbuka Young Africans wameanza kununua tiketi za mashabiki wao kuingia tangu nyakati za Yusuf Mehbubu Manji 2008, Young Africans inacheza dhidi ya El Merreikh Pale CCM Kirumba. So hata kama walikuja wakafanya Mamelodi au wakafanya Azam FC, zikuje zikafanyika baadaye. Watu wana malengo yao tofauti na kuna sababu nyuma ya kile kinachofanya, as long as kinachangia ndani ya uwanja ya timu kupata matokeo, sioni kama ni kitu chenye ubaya.
MC Paul, mtazamo wake ni huu
Ni jambo zuri kabisa. Halina tabu.
katika kuleta hamasa kwenye timu.
Binafsi sipendelei sana hicho kitu. Sipendelei kwa sababu ya tunatengeneza, unajua mpira una kama norms and customs zake, na kwani mashabiki pia ni sehemu, yani unaifiaje timu? Yani wewe shabiki unafiaje kwenye timu yako? Mchango wako wewe ni nini?
Huwa wanafanya lakini mara zote. Sasa hii ndio inakuwa ni kama
Sisi hii mara zote ndio tumebadilisha. Unajua, I'm not talking kuhusu Yanga tu. Mpira wa Tanzania sasa hivi hiki ni kitu cha kawaida. Taifa Stars ni kitu cha kawaida, ukienda Azam ni kitu cha kawaida.
Kwa wanawake pia.
Yani everywhere.
Kwa wanawake ndio sana.
Na naogopa mimi kwa sababu sisi tunakwenda kuhost AFCON. Sidhani sasa tunatengeneza kwenye AFCON mashabiki wanaotegemewa zaidi kwenye mpira wa Afrika ni wa sehemu husika, nchi husika. AFCON sio World Cup kwamba utakuwa na watu 500,000 au milioni ngapi wanatoka sehemu ambazo hata hawaja qualify, ila watu wametengea budget yao kwamba sisi tutakwenda World Cup. Kwa hiyo nyinyi hata timu yenu ikifungwa haipo sio nini. Wao haipo kwenye mashindano kabisa timu yao, lakini wana ratiba ya kuja kule. Haipo hivyo. AFCON inategemea sehemu si. Sasa tutakuja hapa siku Stars haichezi au unacheza Stars nao tunalazimika tuwaingize watu bure ili wakaishangilia Taifa Stars. No. Kwangu mimi na mimi of course naelewa, najaribu kuelewa kila mmoja anachokisema.
Yes, na maoni ya kila mmoja yana upande wake.
Naelewa. Naheshimu maoni ya kila mtu, naelewa.
Na Kazumari.
Naelewa giving back to community wameifanya sana Yanga. Kwa sababu Yanga kila wanapokwenda kucheza wanapeleka siku watoto yatima, wanapeleka hospitali, si ndio giving back to community? Si ndio? Kwa wamefanya hivyo. Kwa wala hii mimi sioni kama ni kitu, lakini mimi kwangu inanisumbua kuona tunatengeneza jamii ya mashabiki wa mpira ambao tunawabadilisha kutoka kwenye uhalisia wa mpira kuwapeleka eneo ambalo kwangu sioni kama tunafanya sawa sawa. Sio Young Africa. Yoyote anajaribu kufanya hivyo.
Sehemu zote.
Na Kazumari, nakumbuka hapa siku moja alikuwa ni Kamanda Jeff.
Naam.
Kamanda alikuwa na hoja, alikuwa na hoji kwamba ni kweli mashabiki wa mpira wa Tanzania wako so passionate kama hivyo ambavyo tunawazungumza, yani ukilinganisha na sehemu zingine za Afrika.
Yani hoja yangu ilikuwa ni kwamba mashabiki wa Tanzania sio hawako passionate hivyo kama tunavyosema. Na vitu kama hivi vinakuja vina reveal, kwa sababu unajua kwa mfano Tunu, wewe ni shabiki wa Liverpool, unajua Anfield pale shughuli inavyokuwa.
Yani hawapendi mpira hivyo tunavyodhani sisi au tunavyosema.
Na unaweza ukaiona timu kama Man United haifanyi vizuri, lakini Man United wana average ndio wanaongoza kwa kuingiza mashabiki kwenye EPL nzima. Sasa unapokuwa shabiki ambaye kweli unaipenda timu yako, na wakati mwingine hizi ndio zile tunaita mixed signals au confusing signals, kwamba wewe unakuwaje shabiki ambaye unaipenda timu yako alafu mpaka upe tiketi bure. Of course kuna wakati mnaweza mkatengeneza umaalumu au upekee wa tukio, lakini when inapotokea several times inaonyesha kwamba labda ni tabia yenu.
Mpaka uambiwe bure ndio uende.
Na nadhani katika siku za karibuni hapa kuna mechi moja ambayo uwanja haukujaa,
Mechi ya Simba.
mechi ya Simba. Kwa hivyo
Hata mechi ya Yanga ambayo pia walikuwa wameicheza uwanja haukujaa.
na inawezekana pia unajua pia hapa Tanzania mashabiki wetu wana uendaji wao uwanjani wakati mwingine huwa unakuwa dictated na matokeo
Mechi ya Al Ahly.
Sio, no, Jeff, sio wakati mwingine, wakati wote.
kwamba timu,
Ndio iko hivyo.
Yaani wakati wote
Wakati wote uendaji uwanjani wa mashabiki wa Tanzania unaamliwa na matokeo ya timu husika.
Yeah, ndio iko hivyo.
Na kama unakumbuka kwa mfano, unakumbuka mwaka jana, sio msimu wa kwanza wa Nabi ule, wakati anatolewa Nabi na Al Hilal, mashabiki wa Yanga walikuwa wanamgeukia wanasema bwana huyu kocha hana international pedigree, lakini Nabi kaja Yanga na kombe la Afrika ujue.
Hatufai.
Umeelewa? Kwa hivyo vitu kama hivyo kwamba ni wewe mechi moja tu, huyu kocha hana pedigree ya kimataifa bwana. Huyu signals kama hizo ndio zinakuonyesha kwamba maybe mashabiki wetu sio passionate kama hivyo, na prominence ya Tanzania katika mpira wa Afrika inazidi kukua unajua. Na kwangu mimi hii wala ilikuwa sio issue kubwa sana ya kujadili, as long as Yanga wameamua wao kufanya, wana haki ya kufanya kile wanachofanya, Simba wana haki not, lakini Mazoea gani tunawajengea? That's where
Na mashabiki wanapenda kuzoea.
ndio sehemu pekee ambako mimi nakubaliana na Jemedari. Hata initially kwangu mimi it wasn't a big deal. Lakini hapa kwenye kwamba kuna kitu tunawajengea mashabiki ambacho sio kizuri. I fully agree with this.
Na hiyo kwa mfano mechi ya Ahly. Mimi somewhere niliwaandikia mashabiki wa Yanga. Yaani kwamba kama shabiki hauendi uwanjani, Young Africans anacheza kiwanjani dhidi ya National Ahly, unataka uende kiwanjani mechi ipi?
Unataka uende wapi?
Unajua, sababu unajua ni mechi kubwa, na karibuni Young Africans mafanikio ambayo wanapata kwenye international stage. Unajua, kwa mfano kama Young Africans angeshinda kombe la shirikisho, mechi Ahly na Young Africans ingeweza kuamua bingwa wa Super Cup msimu uliopita.
Yeah.
Unaelewa? So hiyo mechi haikutokea kwa sababu mwisho wa siku Young Africans hakuwa bingwa. Bingwa amekuwa USM Alger, sio? Lakini mechi hiyo hiyo imekuja kutokea upande wa pili kwenye group stage ya CAF Champions League. Mechi kwa hapa Benjamin Mkapa.
Watu hawajatokea.
Yaani wewe shabiki wa Yanga unataka sababu ipi ambayo inapasa wewe kukuhamasisha ili
Na unajua
Uende uwanjani.
uende kiwanjani?
Sasa hili limetokea, bosi amefanya na ndio, yani ndio hivyo, yani ndio anatia hamasa kwenye timu yake na ndio mtu mzito. Wao mashabiki watafanya nini? Watakubali tu.
yeah, of course, na ndio sisi kazi yetu
No, bwana.
Au kuna uwezekano wa mashabiki kukataa, tutaki tiketi za bure sisi tunataka kwenda.
tuko hapa kuonyesha best way forward.
Hawawezi kukataa. Of course, yeah.
Hawawezi, ndio maana mimi unaponiambia kwamba kuwapa hawa watu wakaingia kiwanjani ni giving back to community, na sasa tunatengeneza jamii, sio kwa sababu tuna namna nyingine za ku give back to community
Ndio limeshatokea.
Sawa.
tunazozifanya ambazo I appreciate. Na mimi nikwambie, unajua ukitaka kujua Watanzania, mashabiki wa Tanzania, kwanza ukienda sasa waingie bure, sasa washaingia, washakuwa huko kiwanjani. Wakifika pale wanashangilia tukio,
Of course, goli likiingia.
Kama kawaida, si ndio utaratibu wetu?
wanasubiri tukio litokee. Kama hakuna tukio pale mtatukanwa mpaka mpira unaisha. Tena wakitoka nje sasa hivi kuna vikamera ndio wanatukana sasa. Fulani hatutaki. Na ameingia bure huyo. Ushanielewa? Ushabiki wa Tanzania, mimi I agree. Sio kwamba iko hivyo tangu zamani. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanaingia kiwanjani, unajua. Walikuwa wanaingia kiwanjani, watu wanaingia kiwanjani saa 4. Kwa sababu kiwanja kilikuwa kidogo, wanaingia kiwanjani saa 4, jua kali, wanakaa mpaka mpira unaisha.
Jua kali. Tena enzi hizo
Na
Tena umesimama manake jukwaa hamna kule.
hapakuwa na refreshment kama sasa hivi.
Watu walikuwa wanatoka nyumbani na mapoti ya ugali kwenda shamba la bibi pale.
Hakukuwa na mtu anayesema njoni kiwanjani kesho sisi tunacheza na nani, tutamfunga goli 6, wanakuja watu wenyewe. Na wanakuja wanacheza na Waarabu, wani watu tu kujua kwamba wanakuja kucheza na Waarabu. Sawa? Wanakuja kuona hiyo, wanakuja kuona kina Rabia Yasini. Wanakuja wenyewe tu kuangalia kina Rabia Yasini. Lakini watafungwa usikute. Inawezekana wakafungwa wakatoka sare, hawajali, wamekuja kuiangalia timu yao, wanaisupport timu yao. Lakini sasa hivi watu maelezo mengi, internet iko, sijui dunia kama kijiji, wakina Ahmed waje wakuite, wakuletee na misomisondo, si wakufanya nini, lakini wakupe na tiketi ya bure vile vile.
Bado uji.
Bado uje, na ukikaa mje uli kama nini unasema maneno mengi.
Ina tiketi ya bure juu.
Si tunakuletea bure, si ndio uje basi.
Na uje ushangilie, sio uje tu.
Uje basi, ukishangilia sasa unakaa kama bosi.
Kwa mashabiki wa Tanzania hilo sidhani kama inaweza likabadilika.
Ndio tunatengenezea hiyo sasa. Tunatengenezea hiyo, watatoka hapa tutawaambia, unajua ni giving back to community, sio nini nini. Hapana, mpira una utaratibu wake.
Labda wale wa vikundi maalum, unajua kuna vikundi maalum vile vinakuwa special kwa ajili ya uwanjani kuhamasisha, wale ndo wanashangilia muda, lakini mashabiki wa kawaida
Ya, lakini hii tunatengeneza jamii ya wapenda mpira
Bwana, sasa
mpaka tukio litokee ndo unaona uwanja,
wa ovyo.
nafikiri mashabiki hao wanahitaji chanjo.
watu wanakaanga chips.